Serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Elimu imetakiwa kuwekeza zaidi katika elimu ya ngumbaru ili kuinua viwango vya kujua kusoma na kuandika. Shule nyingi zinakosa mafunzo ya ngumbaru, hasa kaunti ya Nandi zina changamoto mbalimbali zikiwemo ukosefu wa walimu na miundo msingi. Walimu wa ziada katika kituo cha Kapseton, eneo bunge la Mosop huko Nandi, wanasema kwamba wataanza kususia kwenda darasani endapo serikali haitashughulikia malipo yao ya shilingi 2,000 kila mwezi ambayo yamechukua takriban mwaka mzima tangu kupokea malipo ya kwanza.
Aya, bio bio.
I'm now a part-time instructor who is being paid 2000 yenye inachelewa, maybe hata tunakaa for 1.5 a year. Ikikuja tena itakuja for 30 all the long time, inakuja just for 6 months.
Hatujaajiriwa, tumesoma. Kama mimi sasa nilimaliza Nairobi University 2012 niligraduate. Alafu nikakuja tu nikakaakaa nyumbani, hakuna hata motivation ya hawa instructors. Sasa naomba Ministry of Education kweli kama ako na hiyo human heart, hiyo roho ya utu, aajiri at least hawa part time. Mbona waliajiri full time na sisi tukakaa tu hivyo.
I'm employed by the government, but I was sent to this institution that the government is not sending money. That's like ni kama kuajiri mtu na kumtuma kwa shamba na hana jembe, and you expect the results. So I'm appealing to the government at least to reconsider to fund the adult and continuing institutions in this country.
We are lacking facilities like learning materials. We are lacking facilities like learning centers. The infrastructure, the roads are very poor, and also shortage of electricity and buildings.